Sasa naomba niongelee kuhusu matokeo ya mtihani huu kitaifa. Takwimu za matokeo: wavulana ni 108,368 sawa na asilimia 55 na wasichana ni 89,058 sawa na asilimia 45. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi, lakini wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 5343 zenye matokeo, shule 5334 sawa na asilimia 99.83 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikimaanisha kuwa kuna shule 9 tu zilizopata wastani wa daraja la F. Kwa mwaka 2023 kumekuwa na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka D pamoja na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka C ikilinganishwa na mwaka 2022. Kuhusu ufaulu wa wanafunzi kimasomo, kwa masomo ya sayansi ya jamii yanayojumuisha masomo ya civics, history na geography, ufaulu kwa masomo haya hauna tofauti kubwa na matokeo ya mwaka 2022, kwani uko juu ya wastani, ambapo history imepata asilimia 63.2 ikipanda kidogo, geography asilimia 64.32 na civics asilimia 67.83. Kwa masomo yote matatu idadi ya grade A na grade B zimeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2022. Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa kwa masomo ya lugha ya lazima yenye watahiniwa wengi, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 96.8. Somo hili la Kiswahili ndiyo somo lililoongoza kwa kuwa na gredi A nyingi zaidi 22,427 kuliko masomo yote, ikiwa ni pamoja na kuongoza kwa kuwa na watahiniwa wengi zaidi waliopata gredi A mpaka C 392,550. Kwa somo la English language ufaulu wake ni asilimia 69.09. Ufaulu katika somo hili la English language umeendelea kuimarika ikilinganishwa na mwaka 2022. Somo la English language limepata madaraja ya A mpaka C kwa watahiniwa 145,084 na ufaulu wa masomo mengine ya lugha yenye watahiniwa wachache yanayohusisha masomo kama French language, Arabic language na Chinese language nayo yameendelea kuimarika. Kwa masomo ya sayansi, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwa masomo yote ya sayansi umepanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Baraza la Mitihani linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani zote nchini, kwa wakuu wa shule, watumishi wa Baraza la Mitihani, wasimamizi na wasahishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya mtihani huu wa kidato cha nne kwa kuwa na utulivu na kwa kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu yanapatikana katika tovuti ya baraza ambayo ni www.necta.go.tz